Na mtazamaji wa Maelezo TV, serikali imeshatangaza rasmi kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu, kampuni zote za mawasiliano nchini zitaanza kusajili upya laini za simu kwa kutumia alama za vidole, lakini kigezo kikubwa kikiwa ni kitambulisho cha taifa kinachotolewa na NIDA. Kumekuwa na maswali mengi kwamba je, kama mimi sina kitambulisho cha NIDA, je, ndo nitakuwa nimefikia ukomo wa kuwa na laini ya simu? Hapana. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameliarifu bunge mapema leo kwamba serikali inatambua kwamba si wananchi wote ambao wana vitambulisho vya uraia na itachukua hatua za makusudi na za dhati kabisa kuhakikisha kwamba wananchi wasiokuwa na vitambulisho hawakosi mawasiliano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kusema bungeni hapa kwamba Mheshimiwa Felista Bura ni kama Esther ambaye alitajwa kwenye Biblia, namna ambavyo anapigania maslahi ya Watanzania. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Felista Bura ameleta mwongozo huu ili Watanzania, serikali yao iweze kuwapa ufafanuzi. Watanzania hawapaswi kuwa na maisha ya wasiwasi. Watanzania lazima waendelee kutumia simu zao kuanzia ambapo anainunua mpaka pale ambapo ataacha kutumia simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, NIDA tulikuwa na lengo la kutambua na kusajili na kutoa vitambulisho milioni 24.5. Hayo ndiyo malengo. Lakini mpaka sasa NIDA tumekwisha fanya utambuzi na usajili wa Watanzania wenye sifa milioni 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipoona kwamba wenzetu wa TCRA wanataka kubadilisha masuala ya kusajili simu ili waweze kutumia alama za vidole na kwamba mwenye kitambulisho cha taifa ndiye atakayesajiliwa, sisi kupitia NIDA tuliweka utaratibu ufuatao. Moja, Watanzania ambao wamekwisha pata vitambulisho watawasilisha vitambulisho vyao. Watanzania milioni 16 tayari wamekwisha patiwa namba inaitwa NIN, yani National Identification Number. Kwa hiyo namba hiyo ambayo inasubiri apewe kitambulisho chake ndiyo atakayoiwasilisha NIDA. Hiyo namba hiyo atakayoiwasilisha TCRA, atabofya kidole chake pale kwa namba hiyo na atasajiliwa. Kwa hiyo maana yake kibindoni tuna Watanzania milioni 16 ambao wana sifa za kusajiliwa kwenye simu, na mpaka sasa tunaendelea kumalizia wale waliobaki katika kuwapa namba na kuendelea kutoa vitambulisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania hawapaswi kuwa na wasiwasi, na pale ambapo sisi kama serikali tutakuwa hatujatimiza Mtanzania ambaye anatakiwa apate namba ili aweze kusajiliwa simu, Mtanzania huyo tutampa utaratibu, kwa sababu si kosa lake la kutosajiliwa simu, kwa sababu sisi serikali tuko kwa ajili ya kuwalinda Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.